Awali ya yote, kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukusanyika hapa leo mida hii kwa jambo ambalo limechukua muda kitambo kwa maandalizi yake na hatimaye leo limetufika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu, maana hizi dakika chache hizi zinazobaki kwa uhai ni nyingi sana, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze tupate kufika wakati wenyewe wa sensa ambao ni dakika chache zijazo. Maombi yangu na nasaha yangu kwenu ni kwamba muda umefika. Kwa hiyo sasa yote yale ya maandalizi muda wake ndio huu. Twende tukajipange kuanza kesho kwa kazi hii kuifanya kwa umakini mkubwa na kwa ufanisi mkubwa. Mimi matarajio yangu ni kwamba na matumaini yangu ni kwamba hata ikifanywa tathmini ya nchi nzima ya mkoa gani ulifanya shughuli hii kwa kiwango cha juu kabisa, basi kwanza wahesabu Mwanza, alafu wengine wafuate nyuma. Nimewaona kwa wawakilishi wa wakufunzi makarani wamejiandaa vizuri, ujumbe tumeupeleka sana. Kwa hiyo naomba twende tukaifanye kazi kama tulivyotarajia na tuendelee kupeleka ujumbe kwamba kazi hii ni ya yetu sote, viongozi, wananchi, kila mtu anahusika katika jambo hili kwa ukamilifu kabisa. Hakuna mtu mmoja ambaye kazi hii ni ya kwake zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo nakuomba tukumbushe na kuombeni tukumbushane hilo na tuwakumbushe wadau kwamba wote ni wadau wa zoezi hili. Hakuna mtu mmoja ambaye anahusika zaidi kuliko mtu mwingine, kwa sababu mafanikio yake ni mafanikio yetu sote. Tumepata ujumbe wa Mheshimiwa Rais na tutausikia hapa, na mama yetu Samia Suluhu Hassan ana matumaini makubwa kwamba zoezi hili litafanyika kwa ukamilifu wake nchi nzima. Tumeweka rasilimali kubwa katika maandalizi yake. Kwa hiyo mimi sioni sababu kwa nini Mwanza na maandalizi haya tuliyofanya tusiwe mfano kwa watu wengine wote. Kwa hiyo nakuombeni twende tukalifanya zoezi hili ili hata tutakapofika mwisho wake tuwe hatuna sababu ya kusema hapa tungelifanya vizuri zaidi kuliko maeneo mengine. Tukimaliza tuseme tumefanya kwa uwezo wetu wote na tumelifanya kwa dhamira na ufanisi mkubwa. Kwa hiyo tutakiane heri na Mwenyezi Mungu atusaidie ili tukamilishe zoezi hili kwa uwezo wetu wote na kwa ufanisi wake wote na ukamilifu wake wote. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie na nyinyi wote na mimi pamoja na mimi tutakiane heri ili tumalize zoezi hili kwa ukamilifu wake wote. Asanteni sana.